Mfanyabiashara anayemiliki mabasi ya Shabiby, Ahmed Shabiby, ambaye pia ni mbunge wa Gairo, amesema alifanikiwa kununua basi lake la kwanza akiwa na umri wa miaka 19 kutokana na kufanya kazi kwa bidii na kusisitiza kwamba hakuna mbadala mwingine wa mafanikio zaidi ya kufanya kazi kwa bidii. Mbunge Shabiby amesema hayo kwenye kongamano lililoandaliwa na Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Gairo kwa ajili ya kumpongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama hicho na kumpongeza mbunge huyo kwa kutimiza miaka 17 ya ubunge katika jimbo la Gairo. Mimi ni Bakari Chijumba, mwandaji wa habari hii ni Edwin Kamugisha.
Katika wale vijana, mmoja anayefanya kazi, wawili wamewapa wanawake mimba. Kwa hiyo ukichukua na wale watoto wote mnategemea heka tatu hizo sikuta za babako. Hayo maisha yatakuwa mazuri. Kwa hiyo badala kijana ukafanye kazi ulete hela, unategemea heka tatu za babako, babako akulishe. Na we dada unaenda kuleta vitoto vyako, umetumuliwa huko, umepigwa mimba, unaleta na umejaza hapo hapo. Alafu mnaanza kulalamika maisha siku hizi. Maisha siku hizi yatachaje kuwa mabaya? Maana yake zamani mlikuwa baba na mama tu na vitoto vichanga, mnakula heka tatu, mnakula, mnashiba, mnavaa, mnapiga kitu ange, kila kitu. Sasa hivi mmezaa vijana, badala ya kwenda kufanya kazi na wenyewe nao wamekuwa kero kwenye zile nyumba. Alafu naenda kwa mganga eti upate chuma ulete. Ukisikia Shabiby unasema Freemason. Ah, Shabiby yule alipata ulisi, mimi sikupata ulisi bwana. Wengi mnanijua hapa. Wengi wanajuaga Shabiby kalisi. Mimi babangu mwenyewe alikuwa anatembelea gari hapa, watoto wanaicheka. Ngadu, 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 si unajua yule mzee wa nani? Wa baharini hapa. Nimesurvive. Mimi nimenunua basi nikiwa na miaka 19. Ndio nimemaliza sekondari, naenda huko kusoma soma college Nairobi. Mimi miaka 21 mimi na basi 5. Sasa wewe kwa nini usemi yule jamaa ni muige niwe na wivu? Kwani yule nani? Yule Shabiby ni nani? Shabiby ana vichwa viwili. Alafu mimi sikuzaliwa kwenye ukoo tajiri kama mnavyofikiria. Muulizeni mjomba wangu anajua. Au dada hapa amezaliwa kule alikozaliwa mamangu Kitangi. Wale mnayenikumbuka mlikuwa mnaniona mimi nikitoka sekondari na trekta swala jinatoka hapa na kwenda mpaka Kiteto. Nimevua shati, nimevaa shuka langu la kikaguru lile, niko na dunda. Kulima huko kama kawaida. Kila kitu tunaniambia nini cha Gairo? Kulima najua, kila kitu nafahamu, kufuga najua. Survive, lazima uwe na hivyo. Lakini kilichokuja kunisababisha niwe na hivyo ni jamaa tu. Yuko ndugu yangu mmoja Mwarabu alinipa lift ndani mbele kakaa peke yake, mimi kaniweka nyuma ya bodi. Kisa tu kwetu hatuna hela. Ile siku nilisikitika sana. Toka siku nilianza kupambana, nilikuwa nauza mpaka karanga huku nasoma. Wale wananifahamu wanajua. Hasa wewe ulioko hapa unaweza ukawa tajiri muda wote. Tajiri sio kama elimu. Utajiri sio kama nini? Sio shule. Mimi nashangaga watu wanasema usisome, ukisoma na nyinyi ndio mnadanganyikaga huko. Na nyinyi vioni siku hizi wajinga wajinga mmejaa wengi. Mnadanganyana huko vioni. Mnasikia kuna mtu anasema elimu, elimu ni process. Elimu ni nini? Maana elimu utaanza kuanzia nursery, utaenda msingi, utaenda level, utaenda A level, utaenda kama umefeli utakwenda diploma, kama umefeli form 4 utaenda certificate, utaenda degree, utaenda masters, utaenda PhD, utafika professor.
Lakini sio utajiri.
Hata kama huna kitu.
Pesa.
Lakini utajiri unaweza ukaupata hata hujasoma hata darasa moja. Ndio maana duniani wote, hata mwenye Instagram yule hakwenda hata chuo kikuu, aliona anafundishwa ujinga akaacha, kenda akawa tajiri. Matajiri wengi, lakini amekuwa tajiri. Hapa hapa kuna matajiri wengi wanakuja hapa. Kila nikiangalia sura zao hizi, matajiri wengi wanakuja hapa. Lakini mwenye elimu kuwa tajiri inawezekana. Mwenye elimu kuwa tajiri inafanya nini? Lakini tajiri kuwa na elimu haiwezekani. Kwa sababu lazima uende darasani. Sasa mpaka ujaje kumaliza hiyo wakati lini?
Sasa mzuri utampeleka huko.
Mpaka uende darasani. Sasa kama mzee Msuri chokitaka leo afike sekondari anafika mwaka gani?
Lakini mali anayo.
Lakini si tajiri, uongo.
Tajiri.
Chitembele leo ukitaka umpeleke darasani ukaseme akawe na digrii lini?
Hai.
Lakini mwenye elimu kuwa tajiri inawezekana. Lakini tajiri kuwa na elimu ni process. Kwa hiyo wanayepata nafasi ya kusoma wasome na wajiendeleze, watapata pesa. Mnanielewa mnielewi? Na nyinyi msiosoma, mlioishia darasa la 7, mlioishia form 4, mnaweza mkapata hela yoyote muda wowote. Msikate tamaa.
Na tamaa zenu mnakaa na wapumbavu. Ukishakaa na watu wajinga kwenye kikundi cha wajinga, jua utakuwa wewe ni taira namba moja, utakuwa wewe ni masikini mpaka siku Yesu anarudi anakuta wewe masikini. Sasa unakaa na wajinga, mnazungumza, mimi yule pale Yona babu yake si alikuwaga tajiri, ndio maana anamtaji. Yule mtaji si alikuwa na fulani, yule bwana haiwezekani bwana, yule si alitumia uganga akawa mganga, kawa na hela, yule si Freemason. Utapigwa chale mpaka sehemu za siri, hela upate. Ndio ukweli huo. Huo ndio ukweli. Bana, binadamu unaambiwa ukipata nafasi hakikisha na wenzio nao unawapa fursa wapate nini? Nafasi. Hivyo ndo tunaishi. Na hiyo ndo sadaka binadamu ya aina yote. Hakikisha kila mwenzio naye anashiba. Na mnakumbuka hata napita naomba kula mwaka huu, si nilisema kwamba sitaki kuongoza watu maskini kwenye jimbo langu, na hasa nyie vijana mnajiona hapo hamna hela, lakini mtapata pesa, msio na wasiwasi. Napoongea hapa hata wengine hamna hata 100 huko, wala akili yako imelala, lakini akili yote inanyanyuka ukitaka. Nyinyi hapa nikiwapeni pesa mkanunue pikipiki, alafu niwapandishe kwenye Shabiby muende Dar es Salaam, mtakayerudi mmenunua pikipiki wanne tu. Wengine mtakuja na pikipiki za wizi, wengine hata makadi original hamuyajui, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa step. Usiwe na haraka. Ukijua kununua basketi, ukitaka kujifundisha kununua pikipiki, utajifunza, utanunua pikipiki. Lakini ukikaa kwenye kijiwe tu utapata mawazo wapi? Nyi watu wa Msingisi wote, wote watu wa Mnangalini, wote watu wa Ukwamani, wote watu wa Malimbika, watu wa Mawe, mmekaa wote pale pale, wote mna mawazo ya aina moja. Mtapataje mawazo? Hakuna mawazo. Kwa hiyo mikutano kama hii tukiwaita njoni, na mwenyekiti ndo kazi yako, uwaite hao vijana wote, alafu waongea nao au wewe tunajua bado unasoma huko chuo kikuu, lakini fanya maarifa hiyo, wanayekusaidia wakusaidie. Waiteni vijana tuwajue huyu anaweza nini, huyu anaweza nini, tuwaombee. Wale wenzenu wa majiko Simona leo nimeenda pale nimekuta wana majiko 2000. Jamani, si mnawajua wanatengeneza majiko wale?
Ulodi. Ofisi ya mtendaji.
Wana majiko 2000 wanatengeneza sasa hivi, si matajiri wale. Piga kazi, jifundishe. Ukiendesha bodaboda yako we ujua kuweka pesa. Unaweka, unapeleka kipande shilingi 7,000, unapata 10,000 za kwako, unakula zote. Kisa unategemea kesho unapata. Siku ukiumwa huna hela. Hata kuweka kidogo kidogo, wekeni, jiwekezeni, fanya kibarua, usione aibu. Gonga kokoto, lima kibarua, fanya nini, wekeza. Ukipata kimsingi chako, nenda hapo, unakuwa tajiri, sio muda mrefu. Tumeelewana jamani? Fursa hapa Gairo zipo nyingi. Ndio maana nimesema mimi sizungumzii historia ya nyuma. Leo hii ukitoka hapa ukienda kuchukua mchele Dakawa, Kimamba hapo, ukileta hapa unapiga pesa. Uongo kweli? Wakati wa mahindi ukienda hapo Kibati, Sunya, wapi, ukileta mahindi hapa Gairo unapiga pesa. Kweli uongo? Ukienda hapo ukichukua ndizi Turiani, ukileta hapo unapiga pesa. Ukichukua mahindi hapa ukipeleka Dar unapiga pesa. Yaani miradi midogo midogo ni mingi. Ukienda hapo mlimani Nongwe kwetu, ukileta mahindi mabichi nini maharage mabichi, ukileta hapa siku za mnada unauza saa hiyo hiyo umepata hela. Ukileta hata masada, nani anajua masada?
Masada.
Mama wanajua eh? Mitundwi, Fushe, Makorobwe, ukileta hapa siku za mnada yote yanauzika. Mumbwiji zote zinauzika. CCM oye! Lakini unataka eti mtaji ufike 500,000, ufike milioni, nani atakupa? Kwa sababu ukipewa milioni leo, kesho imekwisha. Si hujaanzia chini. Ukianza na mtaji mdogo, kwa sababu unapanda polepole, utakuwa na akili ya kutunza pesa. Ukianza na mtaji mdogo mdogo, Kidogo kidogo na akili inapanuka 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 inapanuka, unaendana sambamba na ile pesa. Lakini leo ukiachiwa milioni 10 nakula siku mbili zimeisha. Utaenda kununua kitu cha kijinga. Kama hapa nilitoaga mikopo kwa kina mama hapa. Hapa Gairo mjini ndio imefanya vibaya. Wale wa mama wale walifikisha mpaka milioni 56. Wale wa Madege. Wale mama wa Matale walifikisha milioni 20. Wale mama Ikwamba walifikisha milioni 30. Wa mama wa Gairo kaja mama mmoja ananipa mkono hivi. Mwanangu Shabiby, lete mkono. Haya, haki ya Mungu, ubarikiwe kabisa, ubarikiwe. Da. Nikamuuliza gwe kugula choni. Anigula digodoro. Nikasema hii sasa kiboko. Yaani nimempa mama mtaji, baada ya kwenda kufanya kazi kenda kununua godoro analia.
Si wale wauza viazi.
Tunawakumbuka?
Wauza viazi.
Nikasema sasa nitafanyaje? Nikajua hii hela badala alipe tuwakopeshe wengine basi. Nikasema haya mama, asante sana, umefanya vizuri. Kalale vizuri na mmeo. Mpate usingizi mtamu. Sasa utafanyaje? Na nataka niseme, fanyeni kazi wa kiume na nyinyi fanyeni kazi. Na mimi nataka niwaambie, msitake mitaji mikubwa. Ndio maana hata leo naongea ya mengi, mimi nitawapa mitaji, lakini nataka mitaji. Mwenyekiti bwana, mkiniomba mimi mtaji, tunataka eka 50. Nataka wale wa katikati, hawa hapa, wale wa nyuma kule nao wawemo. Kwamba tumelima, tumepata pesa, tunagawana, tunabakiza za kulima mwakani. Nyinyi leo mnamsababisha DC, mnamsababisha mwenyekiti wa halmashauri. Tunataka tukiwa na miradi, huyu DC atawapa huo mradi wa tofali, atawapeni kazi, hawezi kuacha nyinyi mkose.
Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu huyu ametoka huko, leo amekuwa DC. Wale wengine na wengine huku na wasomi wa vyuo vikuu kibao, nimewaona wako wengi. Itaneni muunganishe vijana wote hao bila kujua na gwanda la kujali huyu anapiga anaendesha bodaboda, wapate hao pesa, wanapate bodaboda zao waendeshe. Mwakani tukija hapa tunazungumza swala lingine. Mimi niko tayari kama nyinyi mtashirikiana. Mko tayari kushirikiana wote? Mimi niko tayari. Mmoja ya vijana wote, sekretari yuko wapi? Ndio mmoja wa vijana.
Majenda.
Mmoja wa vijana wa Gairo wako wapi?
Johnny.
Wote kama mko tayari, mimi niko tayari yale yote mliomba kwa sasa. Nyinyi si mmeomba eka 50. Sasa mimi mwaka huu nawapa eka 100, sio 50.
Wewe!
Nawapa eka ngapi? Na katika eka 100 nawalimia bure, mbegu bure. Sio nawapa. Na nawapandia bure. Nyie kazi yenu kupalilia.
Na wale mabwawa tuwasogezee kule. Wale mabwawa tuwasogezee hapo, tuwashimie na bwawa.
Na DC naye anasema yale mabwawa niliyoomba serikali kuu yale, ambaye waziri na mlimuona yule jamaa wa mkurugenzi wa mabwawa amekuja, yale mengine makubwa tutawajengea nyie na vijana hawa wote walioko hapa. Na nilikuwa naomba kama itawapendeza hawa vijana wote walio humu, kila akitoka humu aandikwe jina lake.
Yapo majina yapo. Majina.
Majina yapo.
Yote wote mmeandikwa majina. Nataka nije nione mfano wa hawa. Mwakani nitafanya mkutano mwezi wa 7. Nije nione kuna nini kimetokea. Tumeelewana?
Badiliko.
Tumeelewana? Kuna mabadiliko gani? Na mwakani na waahidi tena nitawalimia tena heka 300. Ili nione vijana wale wote ambao unampa mtu atapalilia yeye mwenyewe, atapanda yeye mwenyewe, atafanya yeye mwenyewe, ila sio tena linakuwa la kwako. Unapewa tu. Nieleweke hapo. Msiye mkasema mbunge kanipa shamba langu, sio lenu.
Ardhi sio yenu.
Unapewa, unalima mwaka mmoja, umepata mtaji, umechomoka. Mradi wenu wa matofali, mimi nawapa mifuko 400 ya simenti. Nawapa mifuko 400 ya nini? Ya simenti. Na hiyo mashine ya kuku, si mmesema hamna mayai ya kuanzia? Nawapeni mayai yote na nawalipia na umeme kwa muda miezi 3. Nataka ifanye kazi.
Na hiyo mizinga yenu ya nyuki tawaongezea mizinga 20. Lakini sharti langu, hawa wote nilioandikishwa humu, hawa wote nije nione wanafaidika vipi na hii miradi.
Sio kundi la watu wachache.
Sio kundi la watu wachache. Na nyinyi madogo wawili, bahati nzuri najua baba zenu na wajua na nyinyi wenyewe kwamba ni vijana mko smart sana. Hebu wapigeni makofi. Shirikianeni. Wewe wilaya ya Gairo mwaka unaofuata huyu tutamwacha agombee wilaya, wewe tutamwacha agombee mkoa. Tutashinda. Narudia la mwisho. Miradi yote niliyowapa nataka izalishe faida, na faida wakopeshwe vijana bila riba. Bila nini? Bila riba. Ukimpa milioni yule anarudisha baada ya mwaka mmoja, asirudishe hata 100. Anarudisha milioni, anakopesha mwingine. Tumeelewana? Kwa hiyo inategemea kabisa na mama halmashauri. Naombeni sana mradi ya matofali. Kwa sababu tunaposema mmoja wa vijana Gairo, hatuwabagui Chadema, hatuwabagui CCR, hatuwabagui labda nani wa ACT. Hapa nafikiri wao wote mmoja wa vijana wa CCM. Kwa sababu sijawahi kuona Gairo bendera ya chama kingine. Jamani, Gairo kuna bendera ya chama kingine?
Hakuna.
Kwa hiyo ni vijana wote. Sasa tunaomba nyinyi kule halmashauri mna tabia wale watu wako wataalamu kutoa posho, kutoa tenda. Pewa virushwa kidogo, unasikia mnungu wa mswanu huyu. Mnungu wa mswanu katoa. Tunataka kama umoja wa vijana muelekeze watoe matofali ya viwango mnavyotaka, na wenyewe wataajiri. Wakishakuwa wataajiri mafundi, hata kazi za ufundi mtawapa wao. Wakitaka semina za ufundi tutawapeleka wakasomee, wapewe kazi wao,